Jishikashika kiuno, wamekushenyenta.
Kabuka mkuu.
Kabuka, kijiji chetu kiko hatarini sana, yote kwa sababu hakina uongozi. Na wewe una vigezo vyote, kwa sababu utaratibu unaujua kwamba kiongozi anayepaswa kuwa kiongozi ni yule anayetoka kwenye familia ya kichifu. Ni wewe ni mmoja wapo. Kwa nini usigombee nafasi ya uongozi kwenye kijiji hiki?
Ni kweli unachokisema mtabibu, lakini mimi kwenye maisha yangu sijawahi kufikiria kabisa kuwa kiongozi wa aina yoyote au mahali popote pale. Mimi nahitaji kuishi maisha ya kawaida tu. Labda ushauri wangu, wewe kama mtabibu una nafasi kubwa sana ya kuwashawishi wananchi wanakijiji ili waweze kutafuta mtu ambaye anafaa kuwa kiongozi wa kijiji. Nafikiri itawezekana katika hili.
Hapana Kabuka. Nadhani uko tayari kuona kijiji chako kinaangamia.
Kisahani, nimekuita kwa jambo moja tu. Kila nikiongea na kakaangu hataki kunielewa.
Jambo gani hilo Dazena?
Kisahani, naomba uolewe na kakaangu. Mimi sitaki awe na mahusiano na Kibuyu, naomba.
Hata mimi pia natamani niolewe na kakaako, lakini kakaako ana msimamo sana.
Najaribu kukuelewa sana mtabibu, lakini mimi msimamo wangu ni ule ule. Mimi sihitaji kabisa kuwa kiongozi wa hiki kijiji. Nahitaji kuishi maisha ya kawaida tu.
Mimi kama mtabibu ni lazima wewe uchukue nafasi ya uongozi kwenye kijiji.
Mtabibu, mimi nafikiri mawazo yangu huwa yarudi nyuma. Nilichokisema ninamaanisha. Mimi sihitaji kuwa kiongozi wa aina yoyote. Sihitaji kuwa chifu wala mfalme wa hiki kijiji. Nahitaji kuishi maisha ya kawaida sana. Ila mimi nitaunga mkono wewe pamoja na wananchi ambao tutashauriana au kumtafuta mtu ambaye anafaa kuwa kiongozi wa hiki kijiji. Nafikiri katika hilo utakuwa umenielewa.
Ni kweli unachokisema. Wewe ni mwanamke mzuri, unaweza kumshawishi.
Sawa, nitajaribu. Kaka yako ataenda kuwa mfalme na mimi napenda kuwa malkia wa hiki kijiji.
Naomba nisaidie katika hilo Kisahani. Mimi sitaki amuoe Kibuyu.
Sawa Dazena.
Dada, kwa nini unataka kuharibu mahusiano ya Kabuka na Kibuyu? Kwa nini unafanya yote haya?
We mtoto mdogo, haya mambo ya wakubwa yanakuhusu nini?
Samahani dada, nimeuliza tu.
Na maana sikutaka kuongozana na wewe. Acha umbea. Hebu twende nyumbani.
Sawa dada.
Kijiko, kwa nini unanipiga?
Ndio nakupiga. Una mamlaka gani ya kumkumbatia mme wangu?
Mimi nilimfuata ili anisaidie.
Wewe naijua hiyo. Nimekuona kwa macho yangu ukimkumbatia mme wangu.
Kijiko, umenipiga mimi kofi. Ilo kofi ulionipiga litakurudia mara mbili yake. Maumivu niliyowapata lazima uyapate maradufu yake. Unajifanya wewe ni mjanja sana kuliko watu wote hapa kijijini. Sasa nitakuonyesha upande wangu wa pili, utanijua mimi ni nani kwa upande wangu wa pili. Sasa kitakulamba. Sasa majibu utayapata.
Da, halo Kabuka. Hii inawezekana vipi? Eh?
Yule mzee anataka kumuoa mwanae. Hivi kweli ni jambo la msingi kweli hili?
Labda nikwambie kitu ndugu yangu Kisutu. Jinsi unavyoshangaa wewe na mimi ndo nashangaa hivyo hivyo. Yaani mpaka sielewi nini nifanye. Labda niulize swali. Haya ni masuala ya kimila au ni tamaa tu za kimwili?
Tufia kwa hamna mambo ya kimila kama haya katika zama kama hizi. Hizi ni tamaa za kimwili tu ambazo hazikupeleki popote pale. Hapo ni dhambi wala impendezi Mwenyezi Mungu.
Yaani imenishangaza. Yule mzee anazidi kunipanda kichwani. Na mimi najiuliza yule si kama mwanae kabisa kumzaa.
Tena wa kumzaa hata wa pili kutoka wa mwisho, sio wa kwanza.
Ugonile.
Daga.
Kazembe, ulikuwa unaelekea wapi?
Ah, mimi nalinda linda kijiji, nalinda watoto wazuri. Unajua mimi hapa ni mlinzi mkuu wa hiki kijiji.
Ila Kazembe, nikwambie kitu. Unavutia sana, unanivutia na kupenda.
Halo. Kama ajabu. Unajua mimi tangia nizaliwe sijawahi kusikia neno hilo kuambiwa na mtu.
Hamna. Kweli nakupenda.
Kabisa. Na msuli nini kidogo.
Kwanza ni mchawi mzuri na tofauti na wengine. Kilichonileta hapa kuuliza, hivi Mzee Mbape ana mpango gani hapa kwenye kijiji?
Mzee Mbape, Mzee Mbape. Kwani kwanza umeuliza hivi?
Ndugu yangu, ndio maana nimechanganyikiwa. Ndio maana nikasema nikuite Kisutu. Labda unaweza kunishauri.
Sasa cha kufanya mimi ninachokiona, si ndio? Wewe yule unampenda shemeji, si ndio?
Ndio.
Mimi ninachoweza kukushauri kama ndugu yangu, kama unampenda pambania kombe. Ehe. Wewe mkazie, mkazanie, atakuelewa tu. Na kama yeye mwenyewe anaelewa anachokifanya, basi atakuwa na wewe sambamba. Hilo nakuhakikishia rafiki yangu.
Basi nashukuru kwa hilo ndugu yangu.
Jambo limenisikitisha sana hili.
Mpango wa Mzee Mbape anataka kumuoa Kibuyu.
Anataka kumuoa Kibuyu?
Ndio.
Ehe.
Na akishamuoa Kibuyu tu, chifu atakuwa Mzee Mbape, malkia atakuwa Kibuyu, sawa?
Unasema?
Alafu mimi ndo nitakuwa msaidizi wao.
Unasema kweli?
Sasa kama wewe umeniambia unanipenda, mimi nitaachaje kukuambia ukweli bana? Hebu acha masiala.
Mbona makubwa haya?
Sasa hapo location, unajua kijiji chenyewe hiki kina sehemu ndogo ndogo, tunakutana wapi?
Tutakutana mtoni.
Pale wanapapenda pale watu. Pale ingekuwa na hela, unawatengenezea sehemu wanakuwa wanakaa watu wenye mahusiano. Basi haina shida, mimi hapa inabidi niwe macho macho. Tunajua kijiji chenyewe hiki kilivyo. Mimi naomba tu nikuache niendelee na shughuli, maana nitaanza nikakutwa hapa nikaanza kuulizwa tunafanyaje wakati shughuli zangu mimi kulinda kijiji.
Haya sawa, baadaye.
Haya.
Tukuyu, Tukuyu, hiki ndio kijiji chetu Tukuyu, kina mambo mengi.
Kabuka, hivi una mpango gani na Kibuyu?
Kwa nini unauliza hivyo Kisana?
Nimekuuliza kwa sababu kuna taarifa zinaenea kwenye hichi kijiji.
Taarifa gani?
Mzee Mbape anataka kumuoa Kibuyu.
Hizo taarifa hata mimi nazijua. Wewe umepata wapi hizi habari?
Hizo taarifa ambazo kila mwanakijiji nahisi anajua.
Sawa, lakini hazizuii mimi kumuoa Kibuyu.
Ugonile.
Ndaga.
Nimekumbuka kitu kimoja shemeji. Nasikia Mzee Mbape anataka kukuoa. Ni kweli?
Ni kweli shemeji, mimi mwenyewe imenishangaza sana.
Sasa hii inawezekana vipi?
Eti anasema kwamba watoto wasitoke nje ya ukoo.
Halo, yani dunia hii kwa kweli inabadilika. Yani yule mzee kwa sababu hiyo, yani kwamba sasa mbona dhambi sijawahi kuona kitu kama hiki mimi. Huyu mzee halo jamani, tangu nizaliwe shemeji sijawahi kuona kitu kama hiki. Yule si mzee, kama si mzee wako yule.
Ni kweli shemeji yangu, hata rafiki yako nilimwambia kila kitu na anajua kila kitu kinachoendelea.
Na yeye amelipokeaje?
Amekataa, sasa atafanyaje? Na ndio ishatokea hiyo.
Mbona wanawake tupo wengi kwenye hichi kijiji? Kwa nini Kibuyu?
Kibuyu ndo niliyempenda mimi.
Mimi nakushauri ungeachana naye tu, kwa sababu familia yao ni ya kichawi, ya ushirikina, yani na mambo mengi.
Sikia nikwambie Kisahani. Yaani ulivyokuja hapa, mimi nikajua unakuja kuongea mambo ya msingi na ya maana. Kumbe unakuja kuongea ujinga wako. Sikia nikwambie. Unajua ni mwanamke mzuri sana, tena ni mrembo hapa kijijini. Na mwanaume yeyote atakaye kuona lazima atakupenda. Lakini unajishusha hadhi na thamani ya uzuri wako kwa sababu ya haya maneno mabaya unayoongea. Kumbuka Kibuyu ni mwanamke wangu mimi, nimetoka naye mbali sana. Tangu akiwa mdogo kabisa hivi. Na wazazi wangu wamelizia hilo. Sasa unataka mimi nikose radhi za wazazi kwa sababu ya ujinga wako? Mimi nijua nataka kuongea mambo mengine mazuri. Kumbe na wewe nafasi unaitaka.
Ndio.
Basi umefeli katika hiyo. Ila siku nyingine tukionana, usiongee tena jambo lolote baya kuhusu Kibuyu. Tutagombana.
Basi nisamehe kama nimekukwaza.
Kama unataka mwanaume, wewe tafuta mwanaume mwingine mzuri tu hapa kijijini. Anaweza kukuoa na ukawa na maisha yako mazuri. Lakini usije kuongea neno lolote baya kuhusu Kibuyu. Tutagombana.
Sawa, samahani kama nimekukosea.
Sawa?
Ni kweli hakuna mwanaume yote ambaye anaweza kukubali jambo kama hili. Hata mimi nimeshangaa sana kwa unayoniambia hayo na kwa nilichokisikia. Sasa nikwambie kitu shemeji, mapenzi hayashauriwi, ila kama unampenda mshikaji wangu kaa hapo hapo, na mimi si support hilo swala la wewe mzee yule mzee akuoe, yaani haifai, haiswi hata mbele za Mungu.
Basi sawa shemeji yangu, nashukuru.
Basi sawa shemeji, mimi hayo tu niliyokuwa nimeyasikia. Acha mimi niende zangu na harakati zangu zingine kule kwa mzee Marianus, na acha nikazimalizie tu.
Aya, poa shemeji.
Pole bwana.
Asante.
Haya, asante.